Imesemwa kuwa upatikanaji wa maji ukoje? Upatikanaji wa maji kwa mkoa wa Dodoma ni asilimia 67 ukijumlisha kote vijijini na mjini, lakini ukija mjini peke yake tunajua tuna asilimia ndogo, lakini tunafahamu mipango mikubwa iliyopo kwa serikali yetu kupitia Wizara ya Maji na Mamlaka ya Maji DUWASA. Sasa hivi kuna mipango ya muda mfupi ambapo visima maeneo mengi vinachimbwa. Tunao shuhuda kuwa pale Nzuguni vinachimbwa visima 5, vitaongeza sana upatikanaji wa maji kwa jiji la Dodoma. Tuna visima vinachimbwa Zuzu na visima vingine vinaendelea kuchimbwa kama mipango ya muda mfupi. Lakini mpango wa muda mrefu, wiki iliyopita DUWASA, Wizara ya Maji kupitia DUWASA wamesaini mkataba na mkandarasi ambaye ataanza kufanya upembuzi wa kina katika harakati za ujenzi wa bwawa kubwa la maji kule Farkwa eneo la Chemba. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni mzizi wa upatikanaji wa maji kwa mkoa wa Dodoma, lakini tunafahamu tuna mipango ya muda mrefu zaidi. Serikali imeendelea kuhakikisha maji ya Ziwa Victoria yanapita katika jiji na mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kwa upande wa maji tuko vizuri, wananchi waendelee kufurahia na kuwa na matumaini. Upande wa utalii umesemwa pia, huo mpango mkakati tutauleta kama tulivyosema. Kila tunataka tuwe na utalii wa aina zote ambazo unazifikiri za utalii zitakuwa katika mkoa wa Dodoma. Umesikia utalii wa aina tofauti toka kila halmashauri. Lakini swala la madarasa limeulizwa pia. Madarasa bado yako baadhi ya maeneo, madarasa hayatoshelezi, na ndio maana tunasema angalau juhudi kubwa inayofanywa na serikali kuhakikisha wanafunzi hao wanaendelea kupata huduma ya kukaa mahali salama na vizuri. Lakini umesikia wananchi wanaendelea kufanya juhudi ya kujenga madarasa. Serikali kuanzia ngazi za vijiji, kata tunaendelea kujenga, halmashauri inajenga na serikali kuu inaleta fedha kuhakikisha madarasa yanapatikana. Swala la uharibifu wa mazingira hasa kwa jiji la Dodoma lina mpango gani? Jambo hili limeanza kudhibitiwa na pia tuna mpango mkakati mzuri. Na Dodoma ukizungumza mazingira ni kama umezungumza Dodoma, ni kipaumbele kikubwa kati ya vipaumbele vya kuhakikisha kunakuwa na utunzaji wa mazingira katika jiji la Dodoma. Wale wanaokaa pembeni pembeni wameona sasa hivi hapo harakati za kulinda eneo la hifadhi la Farkwa ambapo kuna uhamishaji wa watu, kuna kuweka alama za ile bonde la Farkwa, lakini pia kuanza kutoa elimu kwa wananchi. Tuna mpango wa kupanda miti kama ilivyo maelekezo ya serikali, na mwaka huu tumejipanga kila halmashauri kupanda idadi iliyokusudiwa ya miti. Tayari vitalu vya miche vinaendelea kuhifadhiwa, lakini kuna sheria ndogo ya jiji inasema kila nyumba iwe na miti 5, sheria inayoendelea kusimamiwa, lakini ikiwa ni pamoja na usafi wa mazingira. Lakini ukisema Dodoma mazingira, basi umeisema Dodoma. Tumejipanga vizuri kuhakikisha jiji na mkoa wa Dodoma unaendelea kutunza mazingira yake. Watu wakae tayari, kwa sababu tutaendelea kupiga faini na kuchukua adhabu mbalimbali kuhakikisha Dodoma inakuwa salama.